Wanazingua. Kuna watu wanaopigisha shoti.
Umefanyaje?
Hauwezi kwenda kwenye mechi kubwa kama hii ukamweka Foba golini. Una ule Idris, una ule Alhamada. Umewasajili wa nini wa? Kocha anamtoa Sopu, anamtoa Sopu, anaua kabisa ushambuliaji. Winga timu inapresiwa, timu inapresiwa, unaona kabisa. Hawa mabeki wanakuja na Malisa, anakuja yao yao. Sawa, ilitakiwa atie mawinga Idinado, atie na Kipre. Umeelewa? Ili ile pressure kule kwao isiende. Umeelewa? Lakini kocha kakaa tu ana striker mkubwa ambaye anategemea long balls. Ikawa ile mipira haiendi.
Kwa hiyo shida ilikuwa kwa kocha.
Shida ni kwa kocha, nani anamsomea game? Nani anamsomea game? Umeelewa? Unaposoma game lazima ufanye hesabu zenye maana. Yule kamuingiza Aziz Ki, wewe una nani unamuingiza? Unaona timu inalemea. Angalia kipindi cha pili chote Diarra hajadaka mpira hata mmoja. Hajadaka mpira hata mmoja. Hajapigwa pressure hata moja. Umeelewa? Sasa kocha hana akili, haoni ili tumpige, ili tupate goli lazima tupige pressure. Je, pressure unaona mpira wote katikati. Tanua, tucheze.
Unadhani kwa nini kocha aliamua kuanza na golikipa namba 2?
Kocha atakuwa ndio goalkeeper namba 1 kwa sababu namba 2 sio namba 1 sio Foba. Idrisa ndo namba 1. Idrisa ndo namba 1.
Kwa nini sasa kaanza na Foba? Kwa nini kaanza na
Si ndio maana akasema kocha anapigisha shoti. Umeelewa?
shoti?
Sasa kwa nini ampanga kipa namba 2 wakati namba 1 naye?
Unahisi kuna kitu gani unahisi?
Yaani mimi kama una kocha kuna watu wanampangia. Umeelewa? Umeelewa? Una watu, una mtu kama Sila, kama Sidibe.
Sila.
Kama Sidibe, Sidibe ni njia, unaona kabisa yule Sidibe anapitisha. Kwa nini umwekee winga kule ambaye atawapa pressure Yanga wasiende? Umeelewa?
Kwa lawama zote za kocha.
Kocha mistake.
Unaiona Yanga ikienda kuifunga Simba labda au Singida kesho?
Sasa hapo sasa kuongea kusaka kumfunga Simba. Nimeangalia tu mechi ya leo, sijawaona Simba wakicheza. Nimemuona leo Azam wanapocheza. Azam tulikuwa ni timu ambayo tunaiamini kwamba kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa Azam wapo. Lakini kwa mpangilio huu ambao unapangwa hivi timu, mzee, hamna kitu. Hamna kitu mzee.
Kiwango cha Fei umekiona?
Na kila siku watafukuza watu. Na kila siku watafukuza watu. Umeelewa? Kila siku watafukuza watu.
Waambiewana washuhudie kesho mpira.
Sawa sawa. Alafu mimi hapa Faisal ameperform. Ameperform sana, kacheza vizuri sana. Kwa sababu ukiangalia katika wachezaji waliochezewa rafu nyingi ni Faisal. Faisal ndio mchezaji aliyechezewa rafu nyingi sana. Hakuna mchezaji mwingine wote alichezewa rafu pale uwanjani kama Faisal. Faisal ndio mchezaji alichezewa rafu nyingi. Kwa Faisal kaonyesha uwezo, kacheza vizuri. Bajana kacheza vizuri. Umeelewa? Akaminko kacheza vizuri. Mistake ilikuwa beki namba 3. Umeelewa? Beki namba 3 na huku mbele kumuondoa Sopu, umemuondoa Sopu, ingiza mawingi ili usiwape pressure ile timu yako. Wewe una Kipre, sio? Una ule Sila, una Nado. Wale ni watu wa kukimbia na mipira mbele. Wale Yanga wasingeenda wale, wangeenda kwa watu wa kati, lakini sio kwa mabeki. Kwa hiyo kocha mistake ya kwake. Kwa kocha mistake ya kwake mzee.
Shukrani.
Hapo.